Habari njema ikishatua ndani mwako, maisha yako yanakuwa ni mengine, mambo yako yanaenda kwa spidi kubwa mno, vitu vyako vinaonekana tena, nuru inakuangazia. Habari njema ikishaingia kwako, njia iliyofungwa inafunguka, baraka zilizofungwa zinafunguka, mageti yanaondoka, kila kizuizi kinaondoka mbele yako. Malaika wa Bwana akawaambia wale wachungaji, msiogope, kwa sababu leo nimewaleteni habari njema. Habari njema hiyo ni ipi? Akasema hii habari njema itakuwa ni ya furaha kuu kwa kila mmoja. Maana yake kazi ya habari njema, cha kwanza ni kuhakikisha inaleta furaha kuu kwenye maisha yako. Ikiwa kuna watu wamejipanga, wamekushambulia kuondoa furaha ya Mungu ndani mwako, waambie habari njema imekuja kutoka mbinguni. Mungu ameniletea furaha ya ajabu, tena ni furaha kubwa itakayokuwepo tena siku zote, sitalia tena, maana furaha imeingia kwangu. Unayetutazama kwa njia ya YouTube, Efeso Life Church TV, ni ibada ya maombi ya ukombozi. Tuko Tabora mjini. Fungua moyo wako mahali ulipo, na Mungu akazungumze nawe kupitia neno hili. Mahali alipo Mungu anakugusa wewe, amini tu habari hizi, Mungu akatende sawasawa na unachokitaka. Uliyeko mahali hapa sasa, nikukaribishe, halafu tuanze kutembea. Kwanza nikushukuru mno wewe uliyekuja. Mungu ana haja nawe. Hebu mwambie uliyekaa naye karibu, Mungu ana haja nawe jioni ya leo. Mwambie hajasikia. Hebu rudia tena. Maombi ya mamlaka. Hilo ndio somo letu. Maombi ya nini? Unayajua mamlaka? Leo tutakuwa na maombi ya mamlaka. Tunaenda kuamuru yeyote aliyejichanganya akasimama mbele yako. Haya maombi ya mamlaka tunaenda kumwamuru kwa jina la Yesu. Nafasi yake imekwisha, muda wake umekwisha. Halafu tunamwambia Bwana, umejichanganya, sasa mambo yako yame expire. Maana Bwana ametuambia, ametupa mamlaka mapya. Halafu tutatembea na mamlaka. Yeyote atakayesimama mbele yako utatembea kama bulldozer. Bulldozer anapotembea chochote anapitia pitia. Atakayejichanganya kukaa mbele yako unampitia pitia. Yaani usiangalie sura, haijalishi ni rafiki yako amejichanganya kukaa mbele yako. Sikiliza nikwambie, usiangalie sura, tunapitia pitia. Yaani I say, unajua amejichanganya kukaa mbele yako mpaka leo hii, bado anakusumbua sumbua, bado anakuchoma choma. Sikiliza, amejichanganya pakubwa sana, na amekuruhusu kuja leo kwenye ibada hii ya maombi ya mamlaka. Mamlaka unayoenda kuondoka nayo sio ya kawaida. Nakwambia hivi, yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu leo anaenda kushangaza ulimwengu. Dunia inaenda kushangaza.
Mathayo sura ya 28 ule mstari wa 18. Mathayo sura ya 28 ule mstari wa 28. Kuna mtu yuko tayari kuomba mahali hapa? Kuna mtu yuko tayari kuomba mahali hapa? Kumbe mmekuja tu kuhuzunia, hamjaja kuomba. Au mmekuja kuombewa eh? Wangapi wamekuja kuombewa leo? Oh, yes. Haleluya. Sasa wewe uliyekuja kuombewa utasubiri kidogo, kwa sababu nataka tuombe kwanza, maombi ya mamlaka, kwa sababu wewe huyataki, unataka uombewe. Sisi kwanza tupate mamlaka, tutakukumbuka baadaye.
Amen. Amen.
Mathayo 28 mstari ule wa 18. Kuna mtu aliyefika au nisome mwenyewe?
Amen. Nasoma.
Ehe.
Yesu akaja kwao,
Yesu akaingia kwao, akazungumza nao, akawaambia,
akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka
nimepewa mamlaka yote duniani na mbinguni pia.
yote mbinguni na duniani.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni nani anazungumza? Yesu wa Nazareti aliyekuja duniani akaacha mamlaka yake, akaacha enzi yake, akaacha heshima yake mbinguni, akaja duniani kwa ajili ya watu wote. Anasema hivi, nimebeba mamlaka mbinguni na duniani pia. Tena anasema mamlaka yote. Wote waliompokea, Biblia inasema walifanyika kuwa wanani?
Wana wa Mungu.
Wana wa Mungu. Maana yake ndio hao waliaminio jina la nani?
Na Yesu.
Jina la Yesu. Yeyote anayemwamini Bwana, anayemwamini Yesu ya kwamba ni Mwokozi, amekuja na mamlaka kwa ajili ya kwake. Ikiwa unaamini ya kwamba Yesu alikuja kwa ajili yako, alikuja na mamlaka yako, jioni ya leo yapo mamlaka kwa ajili yako. Hao waliokutesa jioni ya leo, Yesu amebeba mamlaka kwa ajili ya kwako. Alafu hayo mamlaka utaenda mbele yao waliokutesa miaka nenda rudi. Haleluya! Nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Wote wamwaminio watakuwa na hayo mamlaka. Ni mamlaka gani hayo? Fungua kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 10. Kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza mstari ule wa 10. Nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Unisikilize vizuri, kuna kitu kitakusaidia.
Neno la Mungu linasema, maana
Neno la Mungu linasema, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10.
okay. Neno la Mungu linasema,
Anasemaje?
angalia,
Subiri. Anasema angalia.
angalia, nimekuweka leo,
Subiri kwanza. Neno hili angalia lina maana gani? Kwanza ninataka uwe tayari kusikia kila ambacho nakileta kwako. Angalia, kaa tayari. Angalia, sikiliza anachosema nawe leo. Anasemaje?
nimekuweka leo
Nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme.
juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa
Cha kwanza ni kung'oa,
na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga
cha pili ni kubomoa, cha tatu ni kuharibu, cha nne ni kuangamiza, cha tano sasa ni kujenga, halafu tunapanda.
na kupanda.
Ningekuwa mimi ningemshangilia Bwana.
Amen.
Unajua mstari umejitosheleza, yaani hauhitaji maelezo. Mungu anasema, anamwambia Yeremia, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa. Mataifa ni watu gani? Sikiliza, amekuweka leo juu ya walimwengu, juu ya wabaya wote ambao wanakushambulia. Amekuweka leo juu ya wachawi, wanaokuloga, amekuweka leo juu ya waganga wanaokusumbua, amekuweka leo juu ya kazi zao. Cha kwanza juu ya mataifa, halafu amekuweka juu ya falme. Falme ni kitu gani? Falme maana yake ni vikundi vyenye nguvu ambavyo viko juu ya nchi kwa ajili ya kuwatesa wengine. Kuna falme za kichawi ambazo kazi yake ni kuwaroga wengine, kazi yake ni kuroga mambo ya wengine, kazi yake ni kuharibu mambo ya wengine, kuhakikisha watu hawa hawafanikiwi. Kazi yao ni kuhakikisha watu hawa hawaendi mbele. Kazi yao ni kuhakikisha biashara yako haiendi mbele. Nini? Ni falme ambaye iko juu yako kwa ajili ya kukuangamiza. Kuna falme ambazo zimewekwa kwa ajili ya kukuongoza wewe, falme ambazo zimeteka maisha yako, falme zimeteka biashara yako, falme zimeteka kila unachokifanya kiko chini yao. Sasa Mungu anasema nimekuweka leo juu ya falme. Anasema jambo la kwanza ili kung'oa. Uko tayari kung'oa? Uko tayari kung'oa? Uko tayari kung'oa? Siku ya leo ni siku ya tofauti fulani hivi. Tunataka tukifanye kwa tofauti fulani. Sawa? Kwa nini Mungu anasema kung'oa? Shetani kazi yake ni kupanga vitu vyake kwa mtu. Kazi yake ni kupanga vitu vya ajabu kwa mtu. Inawezekana umepandiwa magonjwa na magonjwa haya hayaponi. Umejaribu kuzunguka bado haijawezekana, kwa sababu sio magonjwa ya kawaida, ni magonjwa yaliyopandwa na watu. Kila siku yanajigeuza. Ukienda kupima leo unaambiwa ni typhoid, ukienda kesho unaambiwa ni UTI. Yaani wewe kila siku unaenda kupima unaambiwa ugonjwa mwingine. Sikiliza nikwambie, huo sio ugonjwa, ni mapando ya shetani yaliyopandwa juu yako. Sasa Mungu anasema ya kwamba amekuweka juu ya falme, zile falme zilizofanya hayo kwa ajili ya kung'oa hayo magonjwa, kung'oa hizo falme, kung'oa kila mateso yaliyowekwa juu yako. Haijalishi wameweka mateso ya namna gani, wamekuwekea mateso makubwa kiasi gani. Biblia inatuambia kwamba tumepewa mamlaka mbinguni na duniani, na tumewekwa juu ya falme kwa ajili ya kung'oa yasiyostahili kwetu. Haijalishi ni magonjwa ya muda gani, ni miaka nenda rudi, na wamekwambia hautapona. Sikiliza nikwambie, Yesu anasema kila ambalo halijapandwa na Baba wa mbinguni kwenye miili yetu linang'olewa kwa jina la Yesu Kristo. Kila walichokipanda kwako kwa jina la Yesu Kristo, jioni ya leo ikiwa utaamini, tunaenda kung'oa. Sema ninang'oa. Unajua vile hauko tayari. Sasa nikufundisha mamlaka fulani. Hii ibada sio ya mafundisho kwamba ukae utulie usikilize. Hii ni ibada ni ya mamlaka. Nataka uwe na mamlaka. Unapoondoka mahali hapa, yani uondoke na mamlaka. Yani haiwezekani wewe tu eti kila siku ni wakulia wewe tu. Hapana bwana. Ifike mahali useme hapana. Ufike mahali useme haiwezekani. Sasa sema kwa jina la Yesu, ninang'oa kila pando waliolipanda ndani yangu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ninang'oa kila pando walilolipanda ndani yangu. Jina la Yesu.
Ng'oka, ng'oka, ng'oka.
Ng'oka, ng'oka, ng'oka.
Mapando ya magonjwa yaliyopandwa kwenye mwili wangu kwa jina la Yesu ninang'oa, ninang'oa, ninang'oa kwa jina la Yesu.
Yaliyopandwa
Mapando ya laana yaliyopandwa kwenye familia yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninang'oa, ninang'oa, ninang'oa.
Wote waliompokea walifanyika wana, yaani wana wa Mungu. Unapompokea Yesu lazima ubadilike, usibaki kama ulivyokuwa jana. Tunapoomba mahali hapa, yaani usiombe, nimekwambia ni maombi ya nini? Ya mamlaka. Hivi nikuulize swali, yaani uko vitani, si ndio? Unapigana hivi, silaha yako utaishika kilegevu? Kwambia hivi, ukiishika kiulegevu, maana yake unapigwa wewe. Ndio kazi yake. Na unavyosema hivyo, maana yake unamchokoza yule adui, na yeye ajipange kwamba kumbe leo ni vita. Maana yake unapotamka haya maneno, uyatamke kwa mamlaka. Unaposema kwa jina la Yesu, yani useme kwa jina la Yesu ninang'oa, unasema ninang'oa. Nakwambia hivi, piga kabla hujapigwa. Ukisubiri upigwe, mzee, utakesha. Haleluya, haleluya!
Amen.
Nimekuweka juu ya falme. Jambo la kwanza la kulifanya unaotakiwa ulifanya ni kung'oa kila kitu ambacho haukihitaji kwako, unaking'oa. Kama ni shida zimekuchosha, unazing'oa. Umaskini umekutosha, unasema ninang'oa. Mambo mabaya yamekuchosha, unasema ninayang'oa kwa jina la Yesu, kwa sababu sio halali yangu. Unapopanda shambani ukikuta mazao yameota, halafu ukakuta na magugu yameota, jambo la kwanza ni kufanyaje? Unang'oa ambayo hayastahili, ambayo hujayapanda wewe, usiyoyahitaji. Unahitaji magonjwa wewe? Sasa mbona hausemi? Yaani hauonyeshi kwamba unang'oa, kwamba umechoshwa na magonjwa, sasa ninayang'oa. Biblia inasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Maana yake unachoking'oa Mungu anakusaidia kukupa nguvu ya kung'oa. Ikiwa unang'oa kwa ujasiri, kwa kumaanisha, kwa nguvu ya Mungu, kwa kuhitaji, Mungu anakukaribia kwa ajili ya kukupa nguvu ili ung'oe vizuri, na hakuna itakalokuwa gumu kung'olewa. Yote yang'oke kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna atakayekuwa gumu kumng'oa, iwe ni wachawi, lazima tuwang'oe kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza, hayo maagano yaliyokukamata kwa jina la Yesu lazima yang'oke, maana sio halali yako, sio haki yako. Magonjwa yamekutesa, lazima tuyang'oe, sio haki yako.
Amen.
UTI hiyo lazima ing'oke kwa jina la Yesu, sio haki yako.
Amen.
Madonda ya tumbo tuyang'oe kwa jina la Yesu, sio haki yako.
Amen.
Hiyo presha sio ya kwako, kwa jina la Yesu tuing'oe. Hicho kisukari sio cha kwako, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe sio chai unawekewa sukari.
Amen.
Hapana, tunang'oa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Jambo la pili, kubomoa. Nimekuweka juu ya falme na juu ya mataifa ili kung'oa na kubomoa. Tunabomoa nini? Kuna madhabahu zimejengwa kwenye maisha yako, na wakati mwingine umejengewa hizo madhabahu pasipo kujua wewe. Umeendelea kufanya mambo yako pasipo kujua, lakini mambo yako unajikuta yanaharibika. Unatumia nguvu nyingi kupambana ili utoboe, lakini bado hautoboi. Kwa nini? Kwa sababu kuna madhabahu iliyojengwa kwako, na kila mambo yako yako juu ya madhabahu ile. Kwa nini? Madhabahu ina nguvu ya kumiliki mtu, na inapomiliki mtu, mtu huyo kama hajapata maarifa ya kuibomoa hiyo madhabahu, bado ataendelea kuteseka na ataenda makanisani kuombewa, Miaka nenda rudi, atabadilisha dini, atabadilisha makanisa, bado hali iko vile vile. Nini? Kwa sababu kuna madhabahu iliyojengwa kwake, na hiyo madhabahu imeshikilia maisha yake. Hawezi kwenda popote pasipo kuruhusu hiyo madhabahu. Madhabahu inapojengwa kwako, maana yake hiyo ndiyo inamiliki maisha yako, ina control maisha yako, inakuwa kama remote ambayo imeshikiliwa na mtu kwa ajili ya kuongoza TV. Umekuwa ni TV yao na wameshika remote ya maisha yako. Unapotaka kufanya hiki wanakurudisha. Nini? Kwa sababu kila mamlaka yako ndani mwao, wameshika remote ya maisha yako. Unapotaka kwenda kufanya biashara yako ili ufanikiwe, remote wanaibonyeza, wanakurudisha. Wasipokurudisha, maana yake wanazuia wateja kwenye hiyo biashara. Umenunua samaki, unashangaa samaki mpaka zinaharibika, zinaoza, hazijanunuliwa. Umenunua nyanya, nyanya mpaka zinakauka, zinaoza, hazijanunuliwa. Nini? Kwa sababu ya ile madhabahu iliyojengwa kwako, maana imekamata maisha yako na wao ndio wanaokuongoza. Sikiliza nikwambie, kwa jina la Yesu Kristo tumeweka juu ya falme, tumeweka juu ya mamlaka kwa ajili ya kuzibomoa hizo madhabahu. Na jioni ya leo, madhabahu yoyote iliyokushikilia, madhabahu iliyokutesa, inayoongoza maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo tunaiendea kwa mamlaka ya jina la Yesu, halafu tunaibomoa. Hakutabakia madhabahu yoyote katika maisha yako, haitabakia kitu chochote cha kukutesa katika maisha yako. Kwa jina la Yesu, madhabahu zote zivunjike, zibomoke, ziharibike, zivunjike vunjike, zianguke chini. Haleluya! Tumepewa mamlaka ya kubomoa. Wamekujengea ukuta mbele yako, ukuta huo unakuzuia. Unapotaka kuvuka ng'ambo, unakutana na ukuta. Wamekujengea kizuizi, kizuizi hicho hakiwezi kukuruhusu ukafanikiwa. Sikiliza nikwambie, jioni ya leo Mungu anasema kumbe tunayo mamlaka ya kuangusha hizo kuta zilizojengwa kwenye maisha yako. Wamejenga ukuta ili usifanikiwe. Sikiliza, inaenda kuanguka huo ukuta, halafu unaenda kwenye mafanikio yako. Wamekujengea ukuta ili usivuke ng'ambo. Kwa jina la Yesu Kristo, ng'ambo yako hiyo inakuja, ng'ambo yako hiyo unaiendea, ng'ambo yako hiyo yenye mafanikio, ng'ambo yenye baraka. Jioni ya leo lazima tuifikie, kwa sababu kila kizuizi kilichosimama kwako kinaenda kuanguka chini.
Amen.
Inawezekana. Yesu akamwambia, ukiamini yote yanawezekana. Unajua ni wapi walipokuzuia? Ni ukuta gani waliouweka? Ni ngome gani waliojenga? Pengine wameweka mageti, na mageti hayo yanakuzuia kuziendea baraka zako. Yapo makombora ya Mungu jioni ya leo yanaenda kubomoa hayo mageti. Ipo nyundo ya Bwana Yesu Kristo inaenda kubomoa bomoa hayo mageti mbele yako. Hakuna geti itakalobakia, kila geti itafunguka, geti litaanguka, geti yatachomoka, yatapigwa pigwa, ili wewe upenye, utembee mbele kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Jambo la tatu, nimekuweka juu ya falme na juu ya mataifa ili kuharibu. Hapo ndipo penyewe. Ili kufanyaje? Ili kuharibu. Tunaharibu kitu gani? Kuna vitu ambavyo wamekuwekea ndani yako. Kuna watu wameachilia mashambulizi kwenye mwili wako, kwenye familia yako, kwenye Maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye nyumba yako, kwenye ndoa yako. Ndio maana kila kitu unachokifanya hakiendi. Kwa nini? Kwa sababu wameachilia uharibifu. Sasa Biblia inatuambia jioni ya leo, kwa sababu huyu Mungu ametuweka juu ya mataifa na juu ya falme kwa ajili ya kuharibu kila uchawi uliofanyika kwako, kwa jina la Yesu, Yesu anasimama kwa ajili ya kuharibu kila uganga uliofanyika kwako. Yesu anasimama jioni ya leo kwa ajili ya kuharibu kila maagano yaliyofanyika kwako. Kwa jina la Yesu anasema kuharibu hayo maagano. Hayatasimama tena hayo maagano, iwe ni maagano ya kuzimu, maagano ya kichawi, maagano ya miungu, maagano ya laana, kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo Bwana anaenda kuharibu kila uchawi walioufanya, kila mashambulizi waliokushambulia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi amesimama kwa ajili ya kuharibu. Hautabakia uchawi kwenye nyumba yako, hakuna uchawi tena kwenye biashara yako, hakuna uchawi kwenye mwili wako. Sikiliza, inawezekana walikulisha kwa njia ya chakula yakaingia tumboni, na tangu hapo tumbo lako likapata shida, tumbo lako likaharibiwa. Yesu anasema nimekuweka kwa ajili ya kuharibu kila ambacho hakistahili ndani yako. Yesu anaenda kukiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Kila magonjwa walioachilia kwako, kila laana walioituma kwako, kwa jina la Yesu Kristo, Yesu anasema kwa ajili ya kuharibu, hakitabakia chochote ndani mwako, chochote kilicho kibaya Yesu anaenda kusafisha kabisa. Yesu anaenda kuondoa kabisa. Biblia inasema hakutakuwa na uchawi wala uganga kwenye nyumba ya Israeli.
Amen.
Kuna mambo mengine yameingia kwako, pengine kwa kutumia ndoto. Zile ndoto wakati unaota, uliota watu wanakushambulia kwenye ulimwengu wa roho, uliota unakimbizwa na akafanikiwa kukuchoma, uliota mtu anakuchoma sindano, uliota watu wanakulisha vitu usivyovielewa, uliota watu wanakufanyia mabaya. Hiyo haikuwa ndoto tu, kwenye ulimwengu wa roho ilikuwa ni uhalisia, na tayari walifanikiwa kukuharibu kupitia hizo ndoto. Sasa Biblia inasema ya kwamba kila kilichoharibu kwenye mwili wako, hicho ndicho kinaenda kuharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyekuharibu, huyo ndiye anaenda kuharibiwa jioni ya leo. Wote waliojipanga kwa ajili ya kukuharibu, Yesu ni Bwana wa visasi, anaenda kurudisha visasi kwako. Wale ambao wamejipanga kwa ajili ya kukushambulia, mashambulizi yao yanaenda kuwarudia wao kwa jina la Yesu Kristo. Hayo magonjwa waliokutumia kwa jina la Yesu Kristo, Yesu anaenda kuyaondoa ndani mwako, halafu anawarudishia wao. Hiyo laana ambayo ameitengeneza kwako kupitia madhabahu zao, Yesu anaenda kuichukua halafu anairudisha kwao. Maangamizi ambayo ameyakusudia hayatakupata jioni ya leo. Maisha yako yatakuwa salama, kwa sababu maangamizi yote yanaenda kurudishwa kwao.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tunaharibu kila kilichoharibiwa kwako, haijalishi wameharibu kiasi gani. Biblia inaniambia ukishaharibu vitu vya kwao ndani mwako, jambo linalofuata, tunajenga vitu vya kimungu vipya kwako. Ndio maana nimekwambia unapoondoka mahali hapa, unaondoka ukiwa mpya, umejengewa madhabahu mpya, umetengenezewa agano jipya kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Alafu jambo la nne tunalolifanya ni kuangamiza kila kilichoinuka mbele yako, tunaenda kukiangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Katika maombi haya mamlaka, kila kilichoinuka mbele yako lazima kikaangamizwe kwa jina la Yesu Kristo, na usiruhusu kitu chochote kikabakia. Yeyote atakayeinuka kwako, wewe mwangamize, hata kama ni rafiki yako wa karibu, kwa jina la Yesu kamwangamize. Kwa nini amejichanganya? Hata
Yes.
Jua huwezi kunielewa, huwezi kunielewa kama utapitia kwenye vita ngumu. Watanielewa ambao wanapambana vita ngumu. Sikiliza, unapokuwa kwenye vita, yeyote atakayejichanganya kwako unapita naye. Yaani hata kama ni nani, hata kama ni mtu wa karibu kiasi gani, amejichanganya mbele yako, pita naye. Fyeka, usimhurumie. Kama hata ni ndugu yako wa karibu, kama ni mchawi amepita mbele yako, fyeka. Jirani yako amejichanganya mbele yako kuja kukuangia kwa jina la Yesu, fyeka. Hata kama awe ni mama mkwe akijichanganya mbele yako, fyeka. Awe ni baba mkwe akijichanganya kwako, wewe pitia, fyeka. Yeyote, yeyote, yeyote awe na sura gani, akijichanganya mbele yako, fyeka, ponda, piga, angamiza, teketeza, shambulia, usimhurumie yeyote.
Amen.
Haleluya, haleluya! Yeyote usimhurumie. Yaani mwambie leo, leo nimefundishwa mamlaka, sasa nimekuja na mamlaka. Mwenye mamlaka haangalii sura, hata kama awe ni mwanaye, hata kama awe ni baba yake, mamlaka haiangalii sura. Yeyote atakayejichanganya inamkamata, alafu inamfyeka, inamwangamiza, inamteketeza kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa uko tayari kuomba?
Amen.
Kumbukumbu la Torati 28, tumalizie hapo alafu tukaombe. Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa
Atawafanya adui zako
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako watapigwa mbele yako,
wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea
watakutokea
kwa njia moja, lakini watakimbia
kwa njia moja, lakini watakuacha
mbele yako kwa njia saba.
mbele yako kwa njia saba. Makofi kwa Bwana Yesu. Ndivyo inaenda kuwa jioni ya leo. Wamekuja kwako kwa njia moja, tunaenda kuwapiga na kuwashambulia, halafu watasahau njia waliokuja kwako. Sikiliza nikwambie, haijalishi walipitia dirishani, tunaenda kuwapiga halafu tunafunga madirisha. Yani watachomoka hata juu, yani wewe wachomokee hata juu, yani wachomoke hata kwenye bati, humo humo kwenye uvungu tunawafuata, tunaweza kuwagaragaza. Hawatakumbuka njia waliokuja kwako. Walikuja kwa njia moja, Biblia inasema wataondoka kwa njia saba. Maana yake kila mmoja anatafuta njia yake. Sikiliza, unapovamiwa mko ndani halafu mko wengi, si mmevamiwa? Ikipigwa risasi unadhani mtatafuta njia moja ya kutokea? Hebu niulize, hebu wewe niambie, yaani mmevamiwa mfano hapa sasa, alafu ghafla usikie risasi, utamkumbuka mtoto uliye naye karibu hapo. Sasa hayo ndio yanaenda kuwatokea leo. Waliojikusanya kwenye nyumba yako wamekukalia kikao, na sawia takuja kwa njia moja, lakini njia zao zitagawanyika, kila mmoja atatoka kwa njia yake. Sikiliza, wamezoea kuja kwa njia moja. Leo mamlaka ya Bwana Yesu yanaenda kusimama kwenye nyumba.